Aliyezaliwa mara ya pili, tumezaliwa kwa kusikia sauti ya Mungu. Biblia inasema nitabisha, kwenye Ufunuo anasema nitabisha hodi, yeye atakayenifungulia mlango, yeye atakayeamini sauti yangu. Sauti ya Kristo inanena ndani ya wahubiri, ndani ya watakatifu, ndani ya waamini. Tunapokuwa tunawashuhudia watu habari za Yesu Kristo, kwa kuwa Kristo Yesu amefanya makao ndani yetu, watu wanaisikia sauti ya Mungu kutoka wapi? Kutoka ndani yetu, si ndio? Kwa hiyo yoyote yule anayesikia sauti ya Mungu, anayesikia neno la Mungu lililofunuliwa ndani ya mtu mwenye Mungu, anamsikia Mungu. Anapomsikia Mungu kupitia sauti ya mhubiri, sauti ya muamini na kuamini ndani yake, anazaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kilichotuzaa mara ya pili ni neno la Mungu lililofunuliwa ndani ya wapi? Ndani ya mioyo yetu, ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo sauti ya Mungu ni chanzo cha uhai wetu. Kama umeokoka unamwamini Yesu Kristo na hauisikii sauti ya Mungu ndani yako, iwe ni kupitia ndoto, kupitia maono ya waziwazi au maono yaliyojificha, iwe ni kupitia sauti ya Mungu kwenye vinywa vya watakatifu na watumishi wa Mungu, iwe ni kupitia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu unalolisoma na kulitafakari. Kama uisikii sauti ya Mungu, kama umeokoka, jua katika ulimwengu wa roho mtu wako wa ndani ni dhaifu. Maana chanzo kilichotuzaa au aliyetuzaa ni Kristo Yesu. Sauti yake kuendelea kusema na sisi ndani yetu ni ishara kwamba tuna uhai ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Biblia inasema kwenye Zaburi 107, Zaburi 107 mstari wa 20, inasema hulituma neno lake ili aweze kuwaponya watu na kuwaondoa katika makandamizo yao.
Huwaponya.
Mungu hulituma neno lake ili aweze kufanyaje? Kuwaponya watu na kuwatoa watu katika nini? Katika makandamizo yao. Katika Agano la Kale kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 5 tunamwona baada ya nabii Isaya kutoka kumpelekea mfalme Hezekia ujumbe na kuondoka, akiwa njiani kwenye Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 4 na wa 5, Mungu akalituma neno lake kwa nabii nani? Nabii Isaya, akamwambia nenda kamwambie mfalme Hezekia kwamba nimegairi, nimemponya. Mungu alilituma neno lake akamwambia nenda kamwambie mfalme Hezekia nimefanyaje? Nimeshamponya, nimemwongezea miaka tayari. Chochote Mungu anachotaka kukifanya hapa chini ya jua, iwe ni uponyaji, lazima sauti yake ijidhihirishe. Kuwatoa watu katika makandamizo, maangamizi, lazima sauti yake ifanyaje? Ijifunue, ijidhihirishe. Alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli kule Misri utumwani, Mungu alituma neno lake kupitia Musa. Chochote Mungu anachotaka kufanya, aidha kumuokoa mtu, kumlinda, kumuongoza, hata kumfanikisha mtu na kumuinua mtu, Mungu waga anajifunua, Mungu waga anasema, anatoa maelekezo. Kwa hiyo kuto kuisikia sauti ya Mungu au maelekezo ya Mungu itatusababisha tusiweze kwenda kama vile Mungu alivyokusudia sisi twende. Itatusababisha sisi tusishindwe kufika kule Mungu anataka sisi tufike. Hata uponyaji, hata ukombozi, lazima tuisikie sauti ya Mungu kwanza ifunuliwe ndani yetu. Sauti ya Mungu ipo kutufikisha katika hatima zetu. Sauti ya shetani ipo kutuondoa katika hatima Mungu alizokusudia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 8, wakati yule askari, yule akida, mfanyakazi wake yupo nyumbani, yupo hoi, hawezi, anaumwa. Alipomfuata Yesu Kristo akamwambia, wewe ni mtu mkuu, mimi ni askari, wale walio chini yangu naposema tu neno waga wanatii, wewe ni mkuu zaidi. Yule askari aligundua kwamba huyu ni mkuu wa uumbaji, ni Bwana wa mabwana. Akasema tamka neno tu. Alikuwa anamaanisha litume tu neno kwa yule mfanyakazi wangu anaumwa kule nyumbani. Biblia inasema Mathayo 8:8, Yesu Kristo alipotamka neno, yule mjakazi kule nyumbani alipona muda ule ule.
Kristo alipotamka neno. Mungu ulituma neno lake apate kuwaponya watu na kuwaondoa katika maangamizo yao. Kitu ambacho walokole tunapaswa kuwa nacho makini sana ni nini tunasema. Nguvu ya uumbaji, nguvu ya udhihirisho wa nguvu ya Mungu ipo kwenye nini? Ipo kwenye kinywa. Mithali sura ya 18 mstari wa 21, andika. Mithali 18:21 anasema mauti na uzima upo katika uwezo wa nini? Wa ulimi, upo kwenye kinywa. Watu watakula matunda kulingana na kile ambacho unachokipenda. Ukipenda kutangaza mauti, kusema mauti, utakula matunda, utakula matokeo ya kile unachokisema kinachohusiana na mauti. Ukitangaza uzima, basi utaona matokeo ya uzima. Ulimi umepewa nguvu ya kuumba. Mungu amefanya makao ndani yetu, uwepo wa Mungu upo ndani yetu, si ndio? Chochote tunachokitangaza kwa neno lake kinadhihirika. Ndio maana kwa kuwa tumepewa mamlaka ya Kristo Yesu, hata tukitangaza kitu kwa bahati mbaya, ulimwengu wa roho haujui kama tunatania au ni bahati mbaya. Tukitangaza kitu kwa bahati mbaya kinakuwa, hata kama ni kibaya. Kwa nini? Kinywa kimepewa mamlaka ya kuumba. Daudi anaandika, nabii mfalme Daudi kwenye Zaburi 139, niende wapi nijiepushe na roho yako? Kokote ninapokimbilia uwepo wako upo, uso wako upo na mimi. Hata niweke kitanda kuzimu, uso wako upo na mimi. Nikasema hivi, uwepo wa Mungu upo kila sehemu. Hata kuzimu uwepo wa Mungu upo. Hata kwenye madhabahu za giza, hata kwenye madhabahu za waganga kienyeji, uwepo wa Mungu upo. Lakini unakuwa dhahiri au unaambatana na wale ambao wapo ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Wale wanaoamini kazi ya msalaba ndio wanatembea na uwepo wa Mungu. Ijapokuwa uwepo wa Mungu upo kila sehemu, Mungu yupo kila sehemu, ila uwepo wake unatembea na wale ambao wanamwamini Yesu Kristo, wanaoamini kazi ya msalaba. Mtume Paulo anaandika kanisa la Korintho, kuna Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, anasema palipo na uwepo wa Mungu hapo pana nini? Pana uhuru. Palipo na uwepo wa Mungu hapo pana uhuru. Kwa lugha rahisi, kama uwepo wa Mungu unatembea na mimi, unatembea na wewe, inamaanisha kuna vitu vingi vinapaswa kuwa huru, visichangamane na wewe. Maana palipo na uwepo wa Mungu pana nini? Pana uhuru.